Leo ninayo furaha kubwa kumtangaza mshindi wa gari aina ya Nissan X-Trail.
Sisi kama familia tulijisikia vizuri. Napendelea kucheza Aviator na 740. Nawaambia waendelee kucheza, washinde kama dadangu alivyoshinda.
Gari inayofuata huenda ikawa ya kwako kupitia pmbet.co.tz.
3 wewe, bilioni 2 wewe. Mwisho wa siku
Ashim naye.
Hashim naye alikuwa anasema Fei hauzwi. Mimi utanikata kichwa changu pale utakiweka, Fei hauzwi. Lakini hayo maneno sasa hivi hatuyaoni.
Sasa hivi hayapo. Mbadala anatafuta. Na ametajwa ni Allan Okello kutokea Vipers ya Uganda.
Okello. Okello na master sana.
Nafikiri ndo wanamuita Fei wao kule. Nafikiri hata Simba na Yanga nakumbuka tulifanya story mahabusu kwamba walikuwa nao wanaanza kuonyesha interest na kijana huyo.
Yeah.
He's a good player. Anaweza kaofa kitu
Mchezaji mzuri.
Okay.
kwa klabu ya watu.
Lakini sasa kuna kitu fulani umeona kama kwa mfano Manchester. Unajua kivuli cha mtu ni kikubwa sana.
Ash, kaka, hamna mtu anaweza kuziba pengo la mtu.
Ferguson ameondoka, akaja akampendekeza mimi na katika kocha ambaye napenda aje W Moyes. Moyes akaja pale jahazi kawa bovu.
Mzee watu hadi aligeuka kama nani.
Akaondoka. Si ndio? Alivyoondoka akashikilia Giggs. Giggs akatoka akaja Solskjaer.
Kashikilia Giggs. Alikuja Van.
Van Nistelrooy kaja mwishoni.
Sio Van Nistelrooy, mimi namwongea Louis van Gaal. Alikuja Louis van Gaal, alikuja Louis van Gaal.
Baada ya Moyes akaja Louis van Gaal, si ndio? Akatoka akaja Giggs. Akatoka Giggs akaja Solskjaer. Akatoka Solskjaer akaja Ten Hag.
Amekuja Solskjaer, akaja Ten Hag,
Akatoka Ten Hag akatoka akaja Van Nistelrooy.
Tena
Van Nistelrooy alikuwa na mechi nzuri sana, lakini kutokana na nafikiri labda CV zake, profile, unajua wenzetu wanaangalia sana vitu vikubwa.
Van Nistelrooy.
Mpaka sasa hivi mlisi wa Ferguson hayupo. Kwa hiyo inawezekana huyo Okello, si ndio? Akaja lakini anaweza kuziba pengo la
pengo.
Na yeye asije, yani kichwani kwake anapokuja Tanzania asiamini anakuja kuziba pengo la
Faisal Salum Feitoto.
Sasa unajua yeye anaweza asije hivyo.
Fei.
Ila sasa si unajua wasemaji wetu.
Ndio maana nasema
Akishakuja sasa ile kumpokea.
ignore.
Bwana huyo aliyekuja huyo mkali kuliko yule.
Maana Mpemba na
Ndio maana nasema Eddie Akite pia tuliambiwa ni Mbappe sijui ni nini. Ndio maana nasema wewe
Siku tunafanya interview na Zaka, atuambia kuna Zuzwa na Zuzu.
we
Hiyo wao sio wanamuita Zuzwa.
ile beki yao Zuzwa
Kwa si Zuzu. Nikasema haya. Tukaenda pale mechi ya Pamba. Pale kwa moto Azam pale. Ulimi huu hapa. Haya, akatoka mechi na Yanga. Akaambiwa anzia sabu wewe, huu moto hauwezi wewe.
Sawa, Ikanga Speed yamemkuta. Ikanga Speed yamemkuta.
Amemkuta kweli?
Ni yapi hayo yalomkuta?
Amemkuta, nasikia anaanza kwa mkopo.
hata wanawaza kumtoa kwa mkopo tena.
Do.
Unajua naye alikuja, naye alikuwa mnene sana.
Na alafu kitu alichokosea tena eti akaanza kusema sijui jezi namba 10 na bahati. We. Jezi namba 10 ametoka kuvaa mastaki. Unaanza kusema ndo namba yako ya bahati. Basi utaenda kwa mkopo kidogo, ukirudi uwe na heshima.
Akienda huko atapewa labda.
Unajua wachezaji wakienda kwa mkopo wakirudi wanakuwa wanawaka. Mbona kama kwa mfano
Ila ni ngumu sana yani ukitolewa kwa mkopo Simba na Yanga ukarudi. Mara chache sana.
ya mara chache.
Yaani ile ndio inakuwa ile fagia uwanja imeanza taratibu, anaanza kufagia taratibu.
Ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti wameandika du Bruno akataa bilioni 725.
Hiyo bajeti ya kuna nchi bajeti yao hiyo.
Yaani Bruno alichokionyesha na United sio mapenzi, ni mahabbat. Kwa sababu yani alikuwa na uwezo.
Yaani huyu Bruno alikuwa anatulisha sisi Tanzania nzima kila siku. Juma Shabani njoo hapa, chukua kibunda, nenda PMTV. Alex njoo, chukua kibunda.
Je, angempa shilingi ngapi?
Yaani pesa anataka yeye ya kujenga kwao, ya kufanyaje kila kitu. Sio mchezo.
Yaani kugomea mkataba ambao Al Hilal walikuwa na structure kwa ajili ya Bruno Fernandes, nafikiri ni message kubwa sana kwa yoyote
Man United.
Viongozi.
atakayesajiliwa United. It's not about the money. Sancho alikuwa anasema yeye timu anayoipenda inayomfanya ajisikie huru sana ni klabu ya Chelsea. Chelsea walimwambia sisi tupo tayari tukusajili, ila punguza kidogo mshahara ili tuweze kukuaccommodate. Sancho kagoma na anarudi kwenye ile sehemu ambayo yeye aliamini kwamba wameshamrudisha United.
Sasa rudi kutoka kwa mkopo lazima urudi.
Wameshamrudisha kwamba sisi hatumhitaji kwa vile kagoma kupunguza mshahara.
Na Chelsea wanadaiwa pesa.
Ina maana mchezaji hapo kawaza nini? Pesa zaidi.
Pesa.
Lakini wameshazilipa
Lakini pia Lei Sancho anasajiliwa anatoka Borussia Dortmund.
Dortmund
Alisema mimi naenda kwenye klabu ya maisha maishani
yangu.
Yangu.
mwangu.
Lakini unakumbuka alivyoachiwa kutoka United. Yeye anaamini United ndio inamkosea yeye.